Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Aliko Yanga na Simba.
Aliko Yanga, aliko Simba. Mashujaa wanataka hapo wao. Yaani hawataki mambo mengine si nini nini. Wao ubingwa aka hawana shida nao. Masuala ya kupambalia kushuka daraja aka sisi hatutaki. Tunataka zile nafasi za juu hapo, yani hapo kwenye 3, 2, 4 hapo, 1 hapo ndo tunataka hapo.
Kubwa tuitunze timu yetu. Hii ni mboni ya jicho letu. Hatuwezi kurudi tena miaka 20 tulikopita. Tunafahamu ugumu wa kupasua kwenye mstari kutoka hiyo ligi iliyokuwepo mpaka kuingia kwenye Premier League. Wote nyie mnafahamu.
Kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuomba sana kupitia wadau mbalimbali tutengeneze uwanja wetu wa mpira uwe na heshima, uwe kimbilio la timu hata zingine.
Sisi hatuendi kinyonge. Tunataka nafasi nne za kwanza, mojawapo ya sisi Mashujaa kwenye ligi. Tutafanya usajili mzuri, tuko makini. Kwa hiyo na tunajua kwa mpango tuliopanga, tunataka jeshi lina timu imara kuliko timu nyingine yoyote hapa Tanzania, ndio lengo letu.
Sawa, umemsikia mkuu wa mkoa akisema kwamba hii ndo muitunze kama mboni yenu, si ndio? Mkasikia mwamba mwingine anasema kwamba mkuu wa mkoa sisi tunaomba kiwanja cha kujitegemea. Lakini mwamba wa mwisho unaye kiongozi anasema wao wanachotaka ni nafasi 4 za ligi kuu. Yaani wao hawajaja kushiriki mjini hapa. Wamekuja kushindana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hawajafyeti fyeki hao jamaa. Wamekuja kiuhalisia yani. Vipi watatoboa kweli hao mashujaa hawa nafasi 4 hizi za juu hii? Yeah?
Imekuwa ni utamaduni wa timu ambazo zinazopanda. Yes, kwa sababu nakumbuka hata Kitayosi kabla ya kwenda Tabora United nao pia walikuja na mbwembwe kama hizo, wakasema kwamba tumekuja ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-24. Hatujaja kushiriki, tumekuja kushindana. Lakini angalia usajili ambao wanaofanya sio wa kushindana, ni wa kwenda kushiriki. Lakini pia kutoka hapo angalia JKT Tanzania ambao walikuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupanda ligi kwa msimu 2023-24. Nao pia baada ya kuweza kupanda walikuja na hafla yao ya kuwapongeza benchi la ufundi, wachezaji na viongozi ambao walikuwa nyuma ya JKT. Lakini mpaka sasa hivi sajili zao ambazo wanazozifanya sidhani Yani sidhani kama ni timu ambayo itaweza kukaa hata kwa msimu miwili mbeleni.
Huzani.
Kuna uwezekano itadumu msimu mmoja, msimu wa pili chali. Kwa hiyo kama kweli Mashujaa amekuja kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-24 ili kuendelea kuwania nafasi ya tatu, ya kwanza hadi nafasi ya nne, au kwa ujumla nafasi zile nne za juu, cha kwanza uwe na kikosi ambacho kina deserve kuweza kupata matokeo kwenye timu zozote zile. Yaani unapoenda kwenye mechi yoyote, cha kwanza uangalie kikosi chako kwamba kina deserve kuweza kupata matokeo, haijalishi unacheza na Simba, unacheza na Yanga. Lakini kama tukiwa tunazungumza kwamba tumekuja kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-24, tumekuja kushindana kutafuta nafasi nne za juu. Alafu wakati huo huo kikosi ambacho nacho ni kibovu, usitegemee. Kwa sababu gani? Mara nyingi timu zote hizi ndogo ndogo hizi hawana fungu kubwa la kuweza kufanya usajili.
Yeah, hawana.
Yani hawana fungu kubwa la kuweza kufanya usajili ama kuweza kufanya ushindani na timu zingine kama Simba, Yanga na Azam. Lakini kama wangekuwa na uwezo wa kuingia sokoni wakaangalia hata nchi zingine jirani, wakatafuta mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kuchezea klabu ya Simba hata Yanga, wakafanya naye battle, wakamchukua, kuna uwezekano kweli mkubwa tukaweza kuwaona Mashujaa wakiendelea kutesa na kuweza kuwania zile nafasi nne za juu. Lakini kwa jinsi ambavyo ninavyoona timu zetu hizi, wewe tulia, kwa sababu tayari wameshapanda.
Kwamba nitulie dawa
Dirisha la usajili tayari ile hapo ishafunguliwa. Utaona mara nyingi watu ambao wanawasajiliwa ni wale ambao timu zao aidha zimeshuka ama timu zao wameshindwa kupata namba za kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Yaani ni ingia toka ingia toka. Hawa ndo ambao wataenda JKT, wataenda Tabora United, hawa ndo ambao wataenda kwenye timu ya Mashujaa FC. Lakini kufanya usajili kwa mchezaji ambaye anatoka kikosi cha kwanza aidha kwenye klabu ya Azam, Simba, Yanga, my brother, yani hawawezi kufanya usajili kama huo.
Hata kwenda nchi zingine za jirani hawezi kufanya usajili kama huo, kwa sababu bajeti yao hawana bajeti kubwa.
Hawezi hao jamaa.
Mara nyingi bajeti zao unaenda kumsajili mchezaji ambaye ametemwa na timu nyingine, aidha timu yake imeshuka kama vile Mbeya City, hao sasa huyo ndo anamtaka wao wenyewe mchukue kwamba bwana njoo bwana bure bure.
Hawana budget. Bure bure.
Au wakati mwingine wanaweza kuzungumza naye kwamba bana, kwa kweli sisi hapa tuna milioni 10, hebu chukua bana kishikaji. Lakini kama wangekuwa na uwezo kwamba tunaenda kufanya ushindani na timu za Yanga, kwamba Yanga bana ameweka milioni 500, alafu mimi Mashujaa naweka milioni 600, hapo kwenyewe kwetu ungeweza kuiona kweli Mashujaa inadumu. Lakini kwa jinsi ambavyo tunavyoiona Mashujaa ana msimu miwili.
Lakini tukumbuke Kigoma imepakana na nchi gani?
Kongo
Kongo. Asilimia kubwa sana ya wakazi wa Kongo, si ndio? Huwa wanapakana sana na watu wa Kigoma. Huwa kuna mwingiliano sana wa ingia toka watu kutokea Tanzania kwenda Kongo kupitia wapi?
Kigoma.
Kigoma. Tusishangae kuona vyuma vinatokea Kongo kusogea pale Mashujaa.
labda sikiliza,
Inawezekana labda kama unachukua wale wakimbizi wale.
Kimbizi kimbizi pale wengine ni wachezaji wazuri.
kuna mfano sawa, kuna mfano mzuri sawa. Labda kama unahitaji kuweza kupata mchezaji wa Kongo, labda kina Ndama Moringa.
Ndio hivyo. Sasa ndio hao.
Hao sikatai kwa sababu Ndama Moringa, angalia ana nafasi gani kwenye timu yake?
Yaani sio kwenye timu yake, hata kwenye klabu, hata kwenye klabu kwanza hana timu.
Hapati nafasi, hana timu sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi hana timu. Yuko timu nyingine zurura zurura. Karibia timu zote ambazo hizi si Mashujaa, si Tabora United, si JKT.
Mashujaa hao waweke kibunda mjini hapa, weka mawe, sio kutulingishia tu kwamba sisi tunataka nafasi za 4 juu hizi.
Ha.
Baada ya hapo tunasema tu huyu alifyeki fyeki huyu ndo maana kashuka daraja kama Mbeya City. Sawa?
Lakini timu inaongozwa na JWTZ hiyo.
Kali sio shida.
Sio shida. Hata nani, hata Ruvu Shooting ya jeshi hiyo.
Mbona Ruvu Shooting wameshuka? Ruvu Shooting wameshuka.
JKT Tanzania ni wajeshi, Polisi Tanzania ni wajeshi wale.
Wajeshi wale. Wajeshi.
Kwa sababu tunatambua kwamba Kigoma kuna kambi moja kubwa sana pale.
Yaani sikiliza, yani kambi
Lakini pia tuna siku nyingi sana hatujaingia, kwa hiyo tumeinvest sana, tumedunduliza miaka 20.
haina shaka. Yani hata kama una miaka 200 hujashiriki ligi.
Mnadunduliza.
Tumedunduliza kibubu kimejaa.
Yaani hata kama una miaka 200 hujashiriki ligi, kumbuka jeshi na michezo vitu tofauti kabisa, kwa sababu wanajeshi hawachezi, wanaocheza na wachezaji. Sawa? Yaani ile umiliki wake ni wa jeshi. Ruvu Shooting kashuka, yule ni wa jeshi. Polisi Tanzania ni wa jeshi, lakini ameshuka.
Lakini sisi tumedunduliza sana miaka 20 bro.
Haijalishi.
Na ukiachilia mbali kuna Mawese pale, Mawese tuna siku nyingi sana Hatujafanyia kazi kwenye soka.
Bro.
Wamba wamedunduliza dunduliza hivi. Miaka 20 wanadundulizaga tu.
Kuna watu sawa. Kuna watu wanamilikiwa na halmashauri. Kwa mfano kama Dodoma Jiji.
Kurugenzi au? Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji pale ukienda ile bana ni ya jiji. Lakini angalia kila msimu wana haso tu. Kila msimu wana haso. Kuponea chupuchupu kushuka ligi wana haso. KMC ya manispaa ile ya KMC pale Kinondoni, lakini kila mwaka wana haso.
Wana haso. Wananusurikaga tu. Ni mwendo wa kunusurika tu.
Shida ya timu hizi za taasisi, mara nyingi budget, kwa mfano kama za halmashauri, mara nyingi budget ya timu inapangwa na baraza la madiwani. Diwani ambaye anayepanga budget ya timu hajui gharama za kuendesha nani timu husika. Yaani hajui kwamba gharama za kuendesha timu ni hizi na hizi. Na kuna uwezekano hata hana evidence ya mchezo, hana kabisa. Lakini ndo mpangaji wa budget ya timu husika.
Wa budget.